Eske kweli tatu apprendre sie badogo badogo na sie kujua gizi ya kujisikia par rapport mu hali yenye iko.
Mzee mtu akupana conseil tena haiko mtu tena mwenye anaweza onekana tena kwa ile mambo.
À vrai dire mie hivi vitu nilivipata nzo hapa mu groupement ya Basongora, si groupement yetu ya Bolema, baze bangaliki najipatia respect.
Mm. Okay.
Ah.
Na sasa kenye tunapasha fani nini? S'il faut mnakuwa na varecadre nye venye mko mwaja paske hii âge yangu mimi siwezi weza kukosea sawa vye. Paske na nyie bamwa venye mnakuwa kanavo mnapimaka kufana mko na baambia kama wanapasha jicomporter namna gani. Naona ni elimu kwa wadogo wadogo venye tunabakia nao.
Thunasi eshida eyiri okwa kihugho kino, omundu amabiriyikolha mwamukulhu syalithasabanika ahali iwe ngabulirye hanu.
Mm.
Obuli mundu akabya abiriyiwanza mwamukulhu neryo syangasaba conseil.
Bana rio chisi changaleka tukabauserera kumbe wamalanga uti huyo anakuwa mkosa. Kumbe nakuwa wa kwanza kumuonani kumkaribia paske wakati unamwachililiaka automatiquement anakuwa kana naharibisha na reputation yenyu nyewe venye mko mwasha yake na yake mwenyewe.
Ndimo mwabiribugha muthi abakulhu batsandire, neryo ibwa oyunatsandire akikosaya owundi oyutsandire. Indi ahathukayithagha emyatsi yasyangye ithwikalha ithwabosi haghumerere ambi ithwaminya eshida ngayikasira hayi ithwabosi ithwarepare.
Lero chikulu bomo byosi nechindi erilebya inye mukabanika ngokuthwamakusanyika hano kumbe twabya model ebya thukakolha isibyabya ibinamusisyososa byabandi balya wunasi amena wa basyakulhu akatsanda bakabugha ambu ni fulani. Neryo inywe bosi mwabya ngamumabiribya omo kyika kyighumerere.
Kyekyo kyongalwa eribugha hano ngomughalha wethu oyu erina riwe risosera erina lyomundu yobalyaboha. Singalwa ngerisangana bati ulwa matsandya erina lye baraza yethu.
Mm. Bakabugha ambu alinga ni fulani.
Okay, butsana erina erisosana.
Neryo ekyo kiniwene kundi ibwa isiyo.
Okay.
Neryo bikabya byabibya bitya neryo amena walinga likanza kumbe imwamuka erikazana kumbe ngoyo esathunde nayo hano. Kumbe ibwa habya ihathwangana service isabya nayo inanganabanika omo nzira eyeringiria ekyo kyikabya kyamabiwathikya neryo abandu bakabya bakaminya ambu ebaraza fulani iyo yiri model. Ekyo kyathukasaba. Nahu lino kabisa eyathukalhabalhaba eyathukalhangira emyatsi yinamaghenda ikatsanda. Kumbe ithwabya aberilebya ngathwangathoka eriremedie thuthi ithwe inithwe thube thukawathikayawo. Kundi hano ebaraza yethu eno yiri modele.
Ebaraza yethu yikanga yamabya modele ali kiyima ekyo nasimiremo sithuli mo kyihanda kiyima.
Mm. Okay.
Thuli mwa Abanyagoma, Abanyakinzasa, Abanyamutwanga, amanake thuwithe ekongo yosi yine hano.
Mm.
Ekyo kikabya kighuma kikathuwathikaya oyo inathuha obwenge bwerya nethu ithwamuha obwenge bwa hano.
Ekyo kyiwene.
Eh.
Neryo ibwa neryo thukendisaghulha engwako.
Thukathuwerya omo.
Sawa.
Eh.
Kyiwene kabisa.
Neryo erisubya kwekyo indindyabugha indi omundu amabya emirenge iyabiribya omwa mwanya mweyighulhu eyindi yikabya nimikulire yabandu.
Mm. Ache.
Awandi akanabya isimalhwa inima ikubabeghere batya.
Mm.
Neryo ibene bakabugha ambu ekyo aghende ekyo kyitsandire ekyo bakatoka bakasumbua.
Neryo kwesi muli eyukulire akabugha.
Kwesi akabugha athya neryo iwalhangira ngakyiwithe efujo.
Mm. Nebyosi bibiwene omo mughulhu mukasiba nabandu banene ngoko anamabugha athi Banyakinjasa nabanyakisangani. Ekyo kyikaleka iwathoka erishi omo bandu banene. Kundi wunasi wuthi oyiyo emibere yiwe kweyiri yithi.
Nakwambia mie nimechoka. Maisha gani njoko nanitia mara lakini? Vitu gani njoko nanifanyizia wewe mtu mzima? Esiku unapaswa niambia kama nani njoo mwenye amekupigia simu sai. Bambalaka biko nakuita ndame mu presence yangu lakini haustu. Vitu gani hii? Niache shida yako nini? Ah. Mimi nimechoka na hebu nyumba kila siku ni kugombana kugombana tu bambalaka kila siku. Haki ya Mungu baba, mimi nimechoka. Kimbalaka ya kila siku kila siku hautaki hata kuacha hapa sai mimi naenda kwetu.
Karibu. Karibu di mzee.
Ah, George, uko ndani bwana?
Ndiyo, niko ndani. Kiti iko pale kabisa.
George mara hii mimi nakukuta hapa bwana.
Tunakuwa tu hapa na tuko tu. Wewe njoo unakusikanaka tu ukia tuona hapa. Si ni vile leo sheri.
Ibwana akose shaika moto wako bwana mara hii sikukute pale kubaliko.
Kale nishakapitiza tu nifaka nako miezi 3.
Ndiyo. Unapenda kupitiza pitiza hile mbio mbio basi.
Bo unajua sie venye tupendake vitu vituzekeko.
Ndiyo, sasa habari ya mama.
Mamiko bien.
Mama anakuwa kama hana raha, kwa shida kweli.
Unajua maisha ya franga nani naletea kama fikiri unakosa kama ushire franga namna gani. Ero pale iko raha ya mingi.
Ndiyo. Okay, sasa hizi siku maisha ishakuwa ngumu sana.
Ndio.
Huko kwenye tu kuna pita pita, problemu zishakuwa za mingi sana. Nimepita pale chini yulu kukatoliki kidogo pale.
Pale pembeni ya lori.
Ndiyo, mimi nakuta pale probleme baba na mama washawakiana sana paka na watu washakia yala. Kwenda uliza sasa probleme ni nini? Kumbe baba wa pale pembeni walimkuta na mtoto mdogo.
Aje.
Ndio, si njoo hali yake ile.
Sema hakuna shida. Sasa hii siku shida hii mara hii. George, uko pale uko mtu unaheshimika kabisa mkanisa. Ona sasa. Na ile maneno hizi siku iko namaliza bunyumba wa watu wa mingi hapa kwetu Kasindi. Na ile ni probleme dongi iko namaliza mabunyumba sana na mtu reputation yake inafuata haribika. Mama, eske vile wenyewe kunasema ni kweli tu anavifanya?
Papa, mi nimechoka. Huyu mwanaume huyu mwenye unaona huyu, hatuna mwambia vitu gani huyu? Haizi akasikia. Mimi niko hapa nishafunga kila kitu wangu papa, mimi naenda, mimi naenda, mimi nachoka, mimi naenda kabisa, mimi naenda. Usinisogelee. Nimekwambia mimi nachoka na kimbala kako. Sasa tulikuwa tungaliki maisha ya bumaskini, ulikuwa kabia unabiaka pambia unajinyenyekeza. Medepi tuanje pata makuta isiku unaanza pita na kila mwanamke anakuangalia na ndio maana unaanza nizarau. Papa, mimi naenda, nimechoka na hii nyumba.
Mama, sikiliza kwanza. Kosa kama kuna kwa kosa inaombaka tu shauri. Na shauri haiko njoo kutomboka wala kwenda. Kwenda utakuwa umesaidia nini? Wewe njoo mshauri wake wa karibu. Kumbuke gizi mliagana. Mliagana gizi maisha ni kupanda na kushuka. Na katika shida na raha mnapasha vumiliana. Wakati mnakuwa mshida, mnapasha ikala pamoja, mnachunguza na mnapata solution huko mshauri wake wa karibu. Na akiangukia mshimo, wewe njoo wa kwanza kumsove. Na nikusema wakati unataka enda hivi, sasa nikusema unamwacha mshimo yenye iko ndani. Na weye njoo unapasha kwanza mkumbusha maandiko matakatifu na maagano yenyu siku kwa siku. Wakati unaenda pale umechangia deja kukosa yake na nyie wote mmekuwa kwa makosa. Basi wakati unaanguka mshida haiko njoo kwenda. Inaomba unamsikiliza kwanza. Ya kwanza mtu anakuwa na hajue kitu. Ya pili pale anakuwa na nastukia amefaa kitu. Lakini akiendelea mara ya tatu pale na njoo nakuwa kama alifanyililia. Mnapasha sikilizana vile njoo. Na vile njoo mnapasha kuwa kosa inasamehewaka. Na wanasema mtu unapasha samehe mara 7 mara 70. Lakini baba kama ni vile inaomba niwe kumkurekebisha. Juu hayombe mnaendelea hivi ili naharibisha nyumba. George, manake ile image kumbe inaendelea hivi.
Preza? Ndio.
Na pale Mungu awasaidie na awabariki sana, mimi napita.
Asante sana. Unafaa kitu ya maana sana.
Basi mbakie mzuri.
Sawa, wende bien.
Sawa papa, wende bien.
Ndiyo.
Ah, chérie. Chérie wangu, mbona ushalala sana? Sasa wewe, sasa unalamka mabuto, unaacha kuzifunga.
Wewe ndio napasha nitengeneza tu basi naona anza.
Ukishakawia ungitanda.
Mimi wakati kuna pita.
Ha, wewe usifuate wakati. Sasa ngoja nikwambie, Niko napiga.
Saa hii.
Au tena kama haukule.
Wakati na wewe.
Mimi siwezi piga chakula na haukuli.
Wakati.
Mimi sitaki, mimi nataka upumzikie pale.
Madam, nivale viatu gani kwanza? Kwa hii style yenyewe nimechagua leo.
Mimi nataka uvale vile vitako vya nore.
Vile vya mweusi. Unapenda vile viatu lakini.
Ona sasa hivi viatu vinakukoteka na hii. Sasa kisha pendeza, ukishavala vile viatu unakuwa mzuri.
Ndiyo, sasa ulilota nini?
Ha, Belos cloth.
Ulilota? Ulilala kwa mingi.
Hapana, sikulala hata mimi sikulota.
Kweli.
Na wewe sasa?
Nililota na tuko nakimbizana na wewe kule mkajardin kule. Tuko nakimbizana kule mkajardin.
Hey.
Ehe.
Pita, mlango kwa wazi. Jardin?
Ehe.
Sasa wewe ile ndoto unaipenda sana jardin.
Basi unajua ile siku ilikuwa karaya sana.
Lakini ile ndoto unaipenda sana.
Ah, papa mko ndani?
Ndiyo.
Vraiment nafurahia sana kuwakuta vraiment.
Karibu.
Ndiyo.
Glasi njoo hii.
Ndiyo.
Ndiyo.
Eh.
Ah, habari ni basi.
Bo, masiku ziko bie kidogo.
Habari za siku.
Ziko bie kidogo papa.
Sheri, mimi naenda.
Nenda.
Naenda kutayarishia.
Sawa, ufanye mbio.
Okay, sawa.
Sawa. Papa, karibu kwanza.
Sawa papa.
Sasa habari ya kule kunyumba.
Bo, kunyumba kuko bie kidogo. Ila mimi nakuya tu niko na shida moja. Kwenye miacha mimi nalamkia hapa mwi asubuhi.
Ah.
So nakumbuka ile shamba yetu ya kule chini ya vie.
Ndiyo.
Na unatujua gizi tuko batatu munyumba.
Ndiyo, kwanza viko haiko.
Bo vie kwanja ikwayo.
Okay.
Sasa ile shamba ishachia problem. Ni kusema tuko napenda tu siye mzee atugabulie.
Sasa unapenda bagablia lakini yeye hayakuwa tayari.
Bo mimi si haya kuwa tayari, siko naona hali yako wewe peke peke, gizi amezeeka. Na siye tutaoana na kubua.
Ndiyo. Sasa sikiliza. Hata kama amezeeka lakini ilifo akibagawia, kumbe kuile mali yenye tabagawia kunakuwa na baraka. Na baraka ni wakati kilitoka mroho yake. Lakini mkipenda bagawie mbele ya wakati, ile mali yenye tawapatia haitakuwa na baraka.
Bo kweli, lakini mie niko na proposition moja. Nisha sema hata kumbe apate kufa. Na we iko nafanya nini? Ulia tugawie tusha decide me hakupenda kufaa vile.
Sasa nyie mnatafuta mali na mwenye mali mnapenda kufa. Mnasahau gizi iko na mali mingi kwanza. Anaweza kuwa tena franga franga zenye naweka quelque part. Lakini na haya baada kama zinawekewa wapi? Kisha mtu atakuwa kisha kufa. Par example pale umekuwa na akili ya kusema kumbe akufe. Sasa vile unapasha kuwa na mpango ya kumuua. Ukisha muua mnapasha bakia zero na mtauania na mwile mali. Lakini kimoja kenye utafanya ni kumubembeleza, umupatie hamu ya kukuwa na napasha bagawia. Na ile hautafaa maneno mingi. Tu ni kupata franga kidogo unamletea nusu. Sasa ona huku namfanyizia ile reaction, atakuwa mroho ya kusema tu huyu mtoto yuko na akili. Na pale wakati unapata $5 unampatia d, unakula 3, atasema tu ah, huyu mtoto nikimpatia mali anakuwa na franga, atanikumbuka. Ile njoo akili yenyewe unapasha tumikisha, na ile njoo mwaye ya kuweza ama watu wakubwa wakubwa. Kwa msa ile reaction itakuwa na huku namfanyizia itampatia hamu ya kukupenda na kukupenda, atakupatia na masekre mingi, masiri zingine mingi. Basi haiko tu mali peke yake. Kuko na zingine masiri za mfamie zingine napasha kupatia, unaishi mzuri mfamie. Lakini kumuua utakuwa na umeua mara moja na histori yote.
Bo, merci. Nakushukuru sana.
Na ile mali na haitakuwa tena na baraka.
Ndatimiza ile papa vraiment.
Ile njo yenyewe uende timiza.
Merci sana.
Na ukishatimiza ile, na ile njo sheria na maandiko vile njo inasema.
Sawa, merci sana vraiment papa. Unafaa vizuri kunitosha mwile shimo. Ile yote sikukuwa na juu.
Ndiyo.
Ila kwa kosea yako vraiment, mimi nashukuru sana papa.
Ile njoo na ile kumbe Mungu akusaidie, unapata mali kidogo, unakumbuka mzazi.
Oui, mimi nashukuru. Asante sana. Ila mimi napita. Bo, utaambia mama gizi nimepita.
Ndiyo.
Ndiyo, sawa, merci sana.
Ile njoo uende tumikisha.
Sawa, merci sana.
Sawa.
Ndiyo.
Wewe uliwaza nini? Nikwe wapi?
Sikitu ongelea hata nje.
Sitoke nje, tunamaliziana hapa hapa. Hivi.
Mwenye niambie kusifika.
Sasa ulikuwa unaniacha kule na mtoto wako, ulikuwa unawaza nini? Uko na fara, uko na bibi yako, mimi unaniterekeza kule. Mzigo wako ile pale. Karibu mwimbaji. Mwimbaji, mwimbaji. Gisi maka unaniona pana fanana waimbaji. Ah, mama, karibu umetuletea. Sherehe hivi kwanza. We. Mtu anagusaka vyako vyake. Mbona uko mwiwa hivi?
Sasa mimi shafika mwangu haiko vyangu tena
Ehe, vimefika mwako mimi haiko vyako. Uliza ule bwana wako.
Mimi nakutakia maisha mazuri ya amani na furaha. Mzigo wako ile na mimi naenda. Eh? Mungu wangu. Hivi ndio unafaka hivi? Huyu mtoto anatoka wapi? Niambie, huyu mtoto anatoka wapi? Huyu ndio baba unashindia mapayate kila siku. Huyu ndio baba uchungaji. Mungu wangu. Niko naita tu polisi ikufunge.
Madame, pardon. Pardon, nisamehe.
Pardon, pardon. Jua nini ulinivichaka?
Nisamehe basi. Si pardon, nisamehe basi. Madame, nisamehe.
Ukishanifikisha kitendo kiapata hivi, unaleta maiti ya mtoto mnyumba yangu mie. Kisha zile masiku zote mie nasijui. Unajifaa una regrete sana na ulivifanyililia vile. Sasa tu mie niko naita polisi.
Pardon basi, basi, madame, pardon basi, omwe nakupatia kila kitu.
Wakufunge. Siwezi kuwa na bwana wa sawa wewe. Kila kitu, kila kitu.
Omwe mimi nakupatia basi na hii parcel inakuwa yako. Basi omwe usipime kusema basi pardon nisaidie.
Pale mimi haitoshi, niko nafunga vyangu, mimi naenda, mimi natoka mwi nyumba.
Basi madame, pardon. Pardon, nakupatia kila kitu omwe hii parcel inakuwa yako. Nakutakia gari, niko nakupatia sasa hivi. Omwe wewe ndio mtu ashiriki kila kitu. Basi kumbuka historia ya kana madame basi. Nisamehe basi pardon. Madame, nisamehe basi, nisamehe basi. Nisamehe madame basi. Nakupa kila kitu basi omwe na document ya parcel mimi nakupatia hii. Wewe unashiriki kila kitu. Usikuwe na mtu mmoja mwenye anasikia madame nisamehe. Sio sema utanivumilia basi nisamehe basi na mimi niliingia mkosa yenyewe sijui.
Wewe nilikuwa nasa kose uko Mkristo, wewe pastere mzima.
Basi nisamehe basi.
Huyu haiko mwimbaji. Pastere, pastere.
Nisamehe basi tuende basi kushamba nyota mimi naenda kuandikia basi kila kitu. Madame nisikie pardon.
Okay, sawa. Kila kitu.
Basi kila kitu tunakupatia.
Okay, sawa.
Jana simu yangu kwa haina moto. Ndio kwa unanipigia simu, sikupatikana. Ile asubuhi ndio nipata ma message zako. Sio kama ulitanitia nini.
Unajua gizi wewe ndio tunafaka na wewe ma operation.
Ndio.
Haya, me kitu kimwani sasa shangaza. Isaki vraiment usashindwa kukope bwana.
Kopi wapi?
Ile kope ya ule msika.
Ah, huyu nani huyu? Koko huyu.
Ndiyo.
Ah, unajua nini? Kuna kwa tena nini? Si niko nafuatilia vitu pole pole. Comme prévu. Sio unajua?
Mshere niko hapa nisaishiwa. Donc wewe mtu nilikuwa natumainia sana. Lakini ona sasa kwenye umenifikishia paka basi niletea na maiti kumugini.
Ah, ni depuis juzi. Unaona ule fiancé wangu wa Kambale alikuya.
Ndiyo.
Iko hapa na hii semaine. Sasa vile vilitokea vilinishinda. Kukweli sana niangalia maiti na fiancé kote kukua kilio hapa vikanishinda, nikasema no, no. Oro ule ni mwanamke mimi napenda maisha yangu yote.
Sasa wewe njoo kunajifaa kama haujui kitu. Vraiment wewe mtu mwenyewe ulikuwa unaosha hata gizi na mtu ashakufa kula. Omwata ungeniita, tunaona kama tunashenjea operation namna gani. Franga zangu zapata hivi. Paka kwangu na nyumba yangu itaisha na reputation yangu inaharibika na ulisema utanisaidia mwile situation utanisauve.
Sasa ningetia maiti wapi? Ningeitia wapi?
Mimi nakwambia Isaki ushanikosea.
Ah, maiti ni yako ni yangu. Sio yako.
Ni yangu namna gani sasa kenye usikumbuka kwanza kumwanzo kama ulipangaka utafaa nini? Ulipenda kunisauve. Sasa kunisauve njoo ya wapi na action na waisha?
Sasa wewe unasahau kuanzia kumwezi ya kwanza ile mimba iliingia pale mpaka leo. Siko na kusove.
Mimi nakwambia ile haiko mzuri. Utaweza Isaki ukasema ndiyo ndaweza. Sasa kuweza ni kuweza ya wapi hii?
Sasa nimejua mwe hauna reconnaissance.
Sina reconnaissance wapi na nishapoteza makuta zapata hivi.
We mtu nimekutosha sio wapi?
Si amezaliwa niko najisinga yeye. Nako hospitali na wapi nasema ni wangu.
Hapana.
Sasa mimi vya maiti ukweli bila kudumu vilinishinda.
Hapana. Mimi nakwambia Isaac, mtu anafikishaka akisho kumwisho. Ili ilikuwa kaa yenye iko grave sana mara wewe unajua. Lakini usema hii kaa mimi najiapropriayo comme ça tutafuatilia na wae pour que réputation yako ikuwe sauve. Sasa ni réputation gani yenyewe imekuwa sauve pale? Ungefuata kuna niache mimi naenda nifunga mimi najua basi na kufungiwa siogope tena basi.
Eh.
Ona imagine maiti imefika kumki tena mbibi anaenda ileta mkatunga.
Sawa.
Bibi yangu ashatomboka na sasa sijui kama tena kukuta kunyumba.
Sawa. Hivi nimekufanyia maana unaona mo nini?
Hapana, si nini tu.
Okay. Okay, sawa, haina shida. Usiniite, usinitake zake, usifake nini.
Eh, juu kula makuta yangu bu.
So unaona mtu mbaya, kanisa nimekudefendre fasi yote. Sima ndio napata haya mie. Okay, haina shida usinitafute hata siku moja.
Hapana, haiko vile. Ukishakula makuta zangu zapata hivi. Mpaka na leo niko natembea na mguu, mimi mwenyewe niko natembea na gari. Juu ya ile affaire yenyewe uliitikaka kitu taweza. So, umenisaidia nini?
Maana
Mie kwanza makuta zangu unirudishie paske mguu kimerudia ku zero. Ni nini yenyewe imefanyika pale?
ah.
Kila kitu kimerudia ku zero. Imagine situation yenyewe imekuwa kwangu saa hii.
Sasa sikiliza. Usinizoea msife nini? Au unataka unamotembea
Hapana. Tusizoeane basi, nipatie makuta zangu juu hakuna kitu kingine nisaidia nayo.
makuta kwa utazipata.
Vile juu unaanza niambia Isaki franga zangu zapata hivi.
Na ukipima nifuata ndakuitia polisi. Si ya kwanza kuna maiti mule mnyumba. Sijui ya kwanza ile. Bisi nimekufuata mzuri. Si maiti kuna mule ndani. Sasa ukinifuata mzuri, ukinifuatilia fuatilia vyangu polisi.
Nimejua tu kiza wanasemaka rafiki wako tu ndio mwenye anakuwa adui yako.
Na kuanzia leo. Sikiliza.
Vraiment mimi gizi tulikuwa natufuatana hivi.
Sasa na kuanzia leo kabisa usinitafutake, kila kitu kilishia tu hapa hapa.
Vitaisha na ushakula makuta zangu.
Ah ah.
Mimi unirudishie makuta zangu nijue gizi vinaisha.
Na kazi nimekufanyia pata ile.
Kazi gani? Kazi gani na maiti na iko kunyumba sasa?
Sikiliza. Tuachane kabisa, tuachane uzima, amani.
Hapana, nasema wewe tu ulipendaka unikule ndio makuta.
Sawa, usinitake tena.
Mbegeti. Mbegeti. Ibwana, telefoni nafuata kuambrie vitu pako nanipita hapo.
Yae. Ah, ni bien.
Namna gani kwa? Habari za masiku.
Sawa.
Ah, kwa siko bize bize.
Kazi njoo ishakuwa ni mingi kwangu.
Na hata kazi. Vraiment unanipita hapo.
Basi kazi mkubwa eh. Kwanza mimi naenda hapa chini, kuna angalia mtu hapa chini. Njoo sasa basi. Mimi naenda kwanza.
Tu telefoni gani ya kuambrie mosha?
Lakini kibe ushakuwa mtu mbaya.
Ushakuwa mtu mbaya namna gani?
Ushakuwa mtu mbaya, ushabadilika. Basha niambia, yeye Isaka shaniambia, donge ushakuwa mtu mbaya. Hauko mtu akusogelea tena. Mimi naenda.
Badi ai tu.
Ah, mimi naenda, mimi naenda. Ewa.
Ah?
Uko unashangala nini sasa? Uko unashangala shangala au unaona jinsi wakati uko nakimbia? Faa kwa gisi nilikwambia. Vyatosha mchafu humu mwangu. Hii mchafu kuna kufurahisha humu. Kama hautaki sasa mimi naenda sasa.
Pana basi.
Una regrete nini? Haukuvifaa?
Allo?
Oui, allô?
Nilikuwa nakuuliza concernant ile marchandise, est-ce que zilifika tu ku dépôt?
Okay, marchandise zilifika mkubwa.
Ah, okay. Sasa mulipangilia nini? Silifo vikwe revendu au moins ma semaine prochaine.
Bo, tunachunga marché juu tuye kama vinaendeka namna gani mkubwa.
Ah, okay. Mais il faut mna maintenir ile bei.
Reza?
Inaomba mnakamata ile bei ya 1.5 1.5.
Okay, merci. Batu viko nafika déjà basanza uliza vitu mais hatupendi kuipeleka mbele ya marché.
Ah, sawa nimesikia. Mais mkoe prudent vraiment ile gisi mlipoteza vile vitu maraba msipoteze.
Kwanza Isaya, mbona uko unanidistraire? Hakuna uko unajidistrait hivi, hawezi hakuna niona hata.
Allo?
Hauna kitu niko na kuongelesha.
Okay, merci.
Isaki mbona uko unaendelea kunitangaza mtu ukisha kupoteza franga zangu zapata hivi, mimi uko unaendelea kunitangaza na mvato.
Mtu ana Sikiliza kwanza. Mtu anaka na adabu, eh? Mtu anaka na adabu.
Hapana, bila hata vya adabu wewe unajua kinye ulinifanyizia.
Niko naongea.
Tunapanga na wewe mpango unashindwa kwayo, mimi uko unaendelea na kunitangaza na kunitangaza mvato mpaka jina yangu ishaharibika, mimi mtu mkubwa apata hivi.
Najua kwambia mimi nakutangaza.
Kisha unaanza siku napata matemonyaji.
Kunani?
Mimi nakwambia ile yenyewe nifanyizia. Haiko bien, haiko bien mtu hapamfatake hivi.
Unasikia kitu? Kila siku mimi nakwambia reconnaissance ni ya kwanza. Unaona, mimi nifuate kwanza mimi. Ona kisi una reconnaissance. Kila siku nifuate, unifuate huku na huku nifuate.
Sina reconnaissance gani na unifanyizia. Unajua franga kwanza. Unajua makuta. Franga zangu zapata hivi kisha nikuliazo bure. Mpaka mimi napemuka, lakini unaendelea kuharibisha tu jina langu, kuharibisha jina langu, kunitangaza kwa kila mtu.
Ile sasa hiyo kusiasi na kusumbua. Mimi nikutangaza kunani?
Alafu naendelea na mimi nimesha kufaa mbaya.
Ukipenda ufuate unapenda. Na ukinifuata mzuri nitakufuata kwa sasa jina langu inahangaika hapa.
Ila haiko bien. Mtu naombaga kama mnaharibishiana vinaishia pale.
Wewe
Mimi lakini wewe hauwezi endelea kuenda na huko unanitangaza tangaza kwenye mabarabara.
sasa mpaka unifuate, unifuate kila kitu unifuate.
Hauwezi jua kwanza gisi wewe ulikula makuta zangu. Haunitimizie gisi tulilaganaka. Ahadi haukuitimizaka.
Eske hadi ulifikisha tunaandika kama tufikie wapi?
Isaki haiko vile.
Kama utaendelea kunifuata,